Leo hii niko hapa uwanja wa ndege kwa madhumuni ya kumpokea msanii kutoka Australia. Msanii huyo ni mgeni, anakuja kwa niaba ya Duma Promotion. Yaani Bwana Daudi Michael ndo ameleta mgeni, na kwa bahati nzuri katika hiyo sinema ambayo imeandaliwa na mimi pia ni mmojawapo mshiriki katika hiyo sinema, na kama baba yake Daudi Michael na huyo mgeni ambaye anayekuja Tanzania. Utofauti utakuwepo kwa sababu hii ni short film. Ni fupi ya muda mchache, lakini ina maadili na maudhui ya maisha halisi ya Mtanzania, watu ambao wanavyoishi, wanavyodharau wazazi wao na watu wanavyojali mali kuliko kitu. Maana watu unajua utu bora kuliko ni kitu. Ndio maana filamu ikaitwa Mkono Mtupu. Hii kwanza kunaambia umezoea sema za uchawi unanikosea. Mimi nacheza movie aina yote, lakini kasoro kitu hichi kimoja, ushoga, ndio sifanyi sinema za ushoga. Umeona bwana? Lakini movie zote za uchawi, si usela, ni fresh yani. Umeona bwana? Na hii movie ina usika wangu, mimi nilikuwa kama baadhi ya fulani yani, umeona, amazing nini, alafu nimefeli maisha. Umeona bwana, nimekata maisha ya kiuni nini ya ngunju ngunju, lakini ndio vile yani. Na wanangu sasa nikaona mwanangu kutoka Ulaya ana lundo. Lakini kumbe kaja na ana lundo, lakini katakuwa alikuwa anatumia imani mimi na mwanangu. Kumbe yule lundo anayo alikuwa anajificha, ndio maana kwamba ikaitwa Mkono Mtupu. Tujali utu kuliko ni kitu, ndio tunafundisha katika sinema maana yake yani.
Niko hapa Mwalimu Julius kwa ajili ya mapokezi ya John K kutoka Australia, ambaye tunamkaribisha kwa ajili ya kufanya kazi mpya kutoka chini ya kampuni ya Duma Production. Kitu cha tofauti kipo kwa sababu nidhamu, nimeshafanya naye kazi, nidhamu pia uaminifu kwenye kazi, nidhamu kikubwa ni nidhamu, na pia ameangalia uwezo, ameniangalia kwamba ameona hiyo character ambayo anahitaji nitaifit. Kwanza cha kwanza kabisa nashukuru hizi sinema zetu, yani imeamsha watu, na vile vile hata wasanii wanasema wakina Duma wa sasa hivi yani wameamka, wametupa ile changamoto kwa wasanii wengine pia, na hata sisi ambao tunaokuja wametupa ile nguvu, yani niseme kama tumeamshwa pia. Kwa hiyo mimi uaminifu wangu kwanza kimaadili kwenye kazi ambao watazamaji na washabiki pia watapenda, nidhamu, mavazi kwenye kazi, uchezaji mzuri kuendana na character. Nafikiri hiyo watazamaji watapenda.
Jamani raha tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.